Ndugu waandishi wa habari, naomba nitumie fursa hii sasa kutangaza rasmi hizi ruti mpya ambazo wenzangu SUMATRA wamezipitisha, na mtashuhudia hapa kama mtakuwa na maswali machache, kwa sababu niko na meneja wa SUMATRA mkoa, naye ataeleza kwa ufafanuzi kwa eneo lake ndani ya jiji letu. Haya ni machache ambayo mimi niyaseme kwa ujumla. Hivyo basi, leo hii naomba nichukue fursa hii, ndugu waandishi wa habari, kutangaza ruti hizi ambazo kimsingi wenzetu SUMATRA wametuletea ndani ya jiji la Dodoma, na kama nilivyoeleza awali, tulijadiliana haya mambo na SUMATRA, wakasema kimsingi wao isingefaa watangaze, nitangaze mimi mkurugenzi wa jiji la Dodoma ili wananchi hawa wa Dodoma wanisikilize, kwa sababu ndio mkurugenzi wao na ndio anayetoa huduma kwa wananchi zote. Ruti ya kwanza, ndugu waandishi wa habari, ni ruti kutoka mnada mpya, wale wanaopenda kwenda mnadani kwenda mji wa serikali kupitia barabara hii ya Sabasaba ambao kutakuwa na umbali wa kilomita 42.5. Gharama na nauli yake itakuwa shilingi 700. Umbali wa kilomita 42.5, nauli yake itakuwa shilingi 700. Lakini pia kuna ruti nyingine ya pili kutoka Veyula kwenda mji wa serikali kupitia barabara ya Sabasaba kilomita 45, nauli yake itakuwa 750. Nadhani hii ndio nauli ya juu kuliko zote. Ruti nyingine ni kutoka Santigema hospitali kule kwenda mji wa serikali kupitia Sabasaba umbali wa kilomita 39, nauli yake itakuwa 700. Ruti nyingine kutoka Swaswa kwenda mji wa serikali kupitia Sabasaba umbali wa kilomita 32, nauli yake shilingi 600. Ruti nyingine ni Mkonze kwenda mji wa serikali kupitia Sabasaba na kilomita 35, nauli yake ni shilingi 650. Barabara na ruti nyingine ni kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa kwenda mji wa serikali kupitia Sabasaba umbali wa kilomita 29, nauli yake itakuwa shilingi 600. Ruti nyingine ni kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, hasa pale utumishi, Wizara ya Utumishi ilipo sasa, kwenda mji wa serikali kupitia Sabasaba kilomita 35, nauli yake itakuwa shilingi 650. Pia ruti nyingine kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma kwenda mji wa serikali kupitia Yumbu, maana tuna barabara ya Yumbu pale ile ya mkato kwenda mji wa serikali, nauli yake itakuwa shilingi 450. Na njia nyingine ni njia ya mzunguko ndani ya mji wa serikali, nauli yake itakuwa shilingi 400.
Kwa mujibu wa sheria ya SUMATRA, the transport licensing, lakini pia na kanuni zake za mwaka 2017 zinaeleza wazi huduma ya usafiri wa mjini au usafiri wa masafa marefu. Leseni ambayo anapewa msafirishaji ni kwa maana ya mmiliki wa lile gari husika, na ile leseni ina masharti. Moja ya sharti ni kwamba yule msafirishaji hatakiwi kukatisha njia ambayo amepewa. Akifanya hivyo manake ni kosa kisheria na adhabu yake ni shilingi 100,000. Na hilo wasafirishaji wanalifahamu. Lakini pia nitumie na fursa hii kuwaambia wasafirishaji wote katika jiji la Dodoma wasijaribu kukata ruti. Ile ruti ambayo umepewa, kwa maana uliomba wewe mwenyewe kutoa huduma katika hiyo njia, uitendee haki. Ukifanya kukatisha ruti tutakuadhibu, lakini pia tutaweza kukufutia leseni usiweze kutoa huduma kabisa katika jiji la Dodoma.